Guys, hope mko poa. Hata kama niko na homa, I think mtanipata. Sasa mimi kazi yangu ni kuupdate yale ambayo inatokea, mnajua yenye inaendelea. Kuna demu ambaye anaitwa Lucy Wambui Ndambiri ambaye alishikwa Malaysia na alikuwa ameenda kazi huko Malaysia, na alienda tu kwa kawaida vile unapata umepata agent na umeenda kazi. Sasa vile alienda huko, waliendanisha wakiwa wengi, lakini mmoja akamwambia amsaidie kubeba mzigo, na hivyo ndivyo walipofika Malaysia, yeye akashikwa na dawa za kulevya, na after kushikwa na dawa hizo za kulevya, wengine sasa juu washapita pale, wakatoroka wakazima simu, na huyo mwanamke akawa amedetainiwa kwa jela. Sasa hii ako rumande huko Malaysia na anatafuta justice, apate tu mtu ambaye atamtetea aweze kutoka huko, kwa sababu bado hajahukumiwa, na anasema akiweza hukumiwa, akikosa justice anaweza akahukumiwa hata zaidi ya miaka 30. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka kuomba ni mkubali ku share hii video ifikie government iweze kusaidia huyo mwanamke, kwa sababu ni Wakenya wengi sana ambao wameumia, wanateseka nchi za nje juu ya kitu ambao hawakujua. Mtu anakudanganya, unambebea mzigo wewe bila kujua. Ni watu wengi huwa wanaambia mtu kwamba ati nina mizigo mingi, nisaidie wewe, maybe uko na kabagi kadogo, nisaidie tu kubeba hii mizigo yangu. Vitu kama hiyo. Wewe kwa huruma zako ukihurumia mtu, unaona unajipata alikuwa amekubebeshea vitu vibaya. So ile kitu ambaye mimi naomba ni Wakenya tusome na hizi makesi, muache kabisa kusaidia watu mambo na kuwabebea vitu, muache kabisa, muache kubebea watu vitu. Mtu akitoka kwake anatoka akijua vile anafanya, anatoka akiwa anajua vile atabeba mizigo yake, ndio tuache kuwa na cases kama hizi. Sasa hii ni familia ya pili, kando na ile familia ya Nduta ambayo msichana yao alihukumiwa kinyongo huko Vietnam. Hii ni kilio cha mama mwingine ambaye mtoto wake Lucy Wambui Ndambiri anatesekea Malaysia kwa kitu na yeye hakukuwa, yani kwa kitu yeye hakujua, na si ati yeye alikuwa mwenye makosa, lakini ile tu kusaidia wenye walikuwa na hawa mzigo. Na mnajua hapa vizuri sana, ukiwa pale airport, mzigo unapo ibeba inawekagwa jina yako pale, hata kama ni yako na umenipatia nikubebee, itaandikwa jina yangu pale. Kwa hivyo Wakenya, nawaelimisha nyinyi ambao mnataka kutravel mara za kwanza kwanza, ama watu ambao hamjapata experience sana ya Gulf ama ya kwenda ng'ambo tu mahali popote Gulf, majuu, usikubali kubebea mtu chochote. Wacha mtu abebe vitu zake kivyake. Hope hiyo mmesikia. Kwa hivyo msubscribe kwa hii YouTube yangu na zaidi mshare. Mimi hii channel yangu ni ya kuupdate na kutetea haki za watu. At least nikipata jambo na waletea hapa na nyinyi mnanisaidia kushare, ndio at least huyo mtu kama huwa asaidike. Ni ombi langu sana mtu kama Lucy akipata justice vile Nduta alipata justice yake kwa sababu ya watu kuraise issue na akaweza kusaidika, hivyo hivyo Nduta aliondolewa katika ile hukumu ya kifo, na hivyo ndivyo tu bado tunaombea naye Lucy apate justice yake. Kwa hivyo subscribe and share, and may God bless you guys.